Dhaifu. Sina mambo makuu sana ya kuweza kuambia watu hawa, lakini Baba, kwako yako makuu na yenye uweza na yenye nguvu ya kuwaponya na kuwainua. Roho Mtakatifu, ukaseme na kanisa lako, ukaseme na moyo wa kila mmoja mmoja, ukauishe na kuponya na kuonya na kubariki na kuinua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, nimeomba kazi zote za shetani ninaziseta katika jina la Yesu, naziseta katika jina la Yesu, hazitakaa kusimama mahali hapa. Mawazo mabaya katika fikra ninayafunga kwa jina la Yesu. Funga mawazo yenye fikra mbaya kutoka kwa adui, bali Bwana, neema yako ikatamie fikra na mioyo ya watoto wako, ili wapate kuyapokea makusudi na mapenzi yako, ili kufunguliwa, kuponywa, kuinuliwa katika jina la Yesu tumeomba, amen. Na kusalimu tena katika jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya! Tumenyakuliwa, tuko hapa, tuko mbinguni. Haleluya, haleluya,
Amen.
haleluya!
Amen.
Yesu ni Bwana, Yesu ni mfalme, yupo hapa sasa, yuko hapa sasa, yuko mahali hapa sasa.
Amen. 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 Amen.
Yesu anataka kuzungumza na moyo wako.
Amen.
Roho Mtakatifu anataka kuzungumza na moyo wako.
Amen.
Roho Mtakatifu anataka kuzungumza na moyo wako.
Amen.
Roho Mtakatifu anataka kuzungumza na maisha yako.
Amen.
Roho Mtakatifu anataka kuzungumza na maisha yako.
Amen.
Mungu Baba kwenye kiti cha enzi anataka kusema na moyo wako.
Amen.
Fungua moyo wako, mwachilie wazi, azungumze na moyo wako, abadilishe ndani ya moyo wako, afungue kwenye moyo wako, akupe vitu vinavyostahili kwa kwenye moyo wako. Amen.
Amen.
Fungua moyo. Hivi, fungua moyo. Nataka tuangalie kichwa cha somo kinachosema upendo wa Mungu. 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 Kama unaandika, andika upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu maana yake, upendo maana yake nini? Upendo maana yake nini? Upendo maana yake nini? Ni ile hali ambayo mtu aweza kumwonyesha mtu mwingine kwamba hakiwa na tatizo au jambo lolote, pasipo jambo, pasipo kulipwa chochote, pasipo kutendewa chochote, yeye anamwonyesha upendo. Upendo ni hali ya mtu kumwonyesha mtu hali ya kumjali, kumwonyesha yani kama kumwekea ulinzi, mazingira yote unamwekea, unamwonyesha, yani mtu alikuwa mgonjwa, unamwonyesha kwamba namjali kwa ugonjwa huu, anataka apone. Huyu mtu alikuwa ana shida, nahitaji nimpe hali ya kumfanya kuwa na faraja. Upendo utaonekana. Upendo unaonekanaje? Upendo ni tendo linaloweza kuonekana. Hatuwezi kumpenda mtu kiroho, tunampenda tu kiroho. Tunampenda kwa kuonyesha matendo yanayoonyesha kwamba mtu huyu ninampenda. Matendo. Amen. Nataka nizungumzie upendo wa Mungu. Kuna upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu ni upi sasa? Upendo wa Mungu ndio ule upendo wa agape. Yaani Mungu anatupenda sisi, hatujamlipa chochote, hatujalipia gharama yoyote, hatujatoa fedha yoyote, lakini yeye ametupenda kwanza, na ndio maana tuko hapa tumekusanyika. Huo ni upendo wa agape. Upo upendo wa mtu na mtu mwingine. Labda mimi nampenda mzee kwa sababu mzee labda kwa sababu ana gari zuri, kwa sababu mzee ananipa kwanza labda soda na juisi, ndio nampenda. Huo ni upendo wa kibinadamu ambao ni upendo ambao hauwezi kuzaa zaidi sana, ni upendo wa kawaida sana. Huu sio upendo wa kimungu, ni upendo wa kawaida. Nampenda kwa sababu kuna upendo wa sababu. Mungu hakutupenda kwa sababu, bali Mungu ametupenda tu kwa sababu yeye ni Mungu mwenye upendo. Amen. Na anaachilia upendo wake kwetu. Lakini mwanadamu anaweza akampenda mtu kwa sababu ya kitu. Mungu Ametupenda sisi kwa upendo wa agape, na huo upendo wa Mungu ndio ambao unapaswa tuwe nao watu tunaosema wa Kristo tuliookoka, tunataka kwenda mbinguni. Upendo huo wa Mungu utatubidisha. Upendo huo wa Mungu utatupa akili njema. Upendo huo wa Mungu utatuweka kwenye nafasi ya Mungu. Amen. Upendo wa Mungu. Mungu ndiye alianza kutupenda kwanza. Sio sisi tulioanza kumpenda, bali sisi ndio tulianza. Yeye ndiye alianza kutupenda na sisi tukaanza kumfuata. Sasa kama Mungu ameonyesha upendo kwetu, tunapaswa kufanyaje? Kumfuata. Na kumfuata Mungu sio hivi. Angalia, sio hivi. Hivi. Kumfuata Mungu ni hivi. Usifanye hivi. Una mirukoruko, unaruka, unaenda kule. Kumfuata Mungu kuna hatua za kumfuata Mungu. Ni hivi. Unamfuata. Ndio kufuata. Ukifanya hivi, huko sio kumfuata. Ina maana kuna wakati unaenda mbele, kuna wakati unarudi nyuma. Kuna wakati unaenda, kuna wakati tunamfuata. Chukua hatua za kumfuata. Mungu anapotuonyesha upendo, lazima tuchukue hatua za kumfuata. Rafiki yako anapokuonyesha upendo wa kweli wa moyoni, una hakika ya kumfuata. Unanielewa? Unanielewa ninachokisema? Upendo wa Mungu una nguvu ya kubadilisha. Upendo wa Mungu una nguvu ya kurekebisha. Upendo wa Mungu una nguvu ya kuonya. Upendo wa Mungu una nguvu ya kutuweka kwenye nafasi zetu sawa sawa. Upendo wa Mungu una shape. Amen. Sasa kwa sababu sio sisi tulianza kumchagua bali ni yeye, tunaanza kuangalia alianzaje kutupenda. Tunaangalia katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Biblia inasema mstari wa 16, nitasoma. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ulimwengu uhukumu. Kwa maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Bali Mungu hakumtuma mwanae pekee ili kuja kuhukumu ulimwengu, bali ni ulimwengu uokolewe katika yeye. Kwa maana jinsi hii Mungu alianza kuonyesha upendo wake, akaanza kuonyesha upendo wake, akaanza kuonyesha upendo wake, hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mstari wa 17. Kwa maana Mungu hakumtuma mwanae ulimwenguni ili aje ahukumu ulimwengu, bali ni ulimwengu uokolewe katika yeye. Amen. Amen. Mstari wa 18 unasema hivi: amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha hukumiwa, kwa sababu hakuamini jina la mwana pekee wa Mungu. Kulikuwa na sababu moja tu ya jambo hili. Yeye asiyeamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu, yaani Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila atakayemwamini asifanyeje? Asipotee. Kwa sababu ndani ya mwana kumefungwa mapenzi ya Baba, ndani ya mwana kumewekwa hazina zote. Amen. Amen. Ndani ya mwana kumewekwa kila namna ya hazina ya mwanadamu. Ndio maana akafunga akasema, kwa maana jinsi Mungu akaupenda ulimwengu. Ulimwengu ni kitu gani? Ulimwengu ni kitu gani? Ulimwengu ni kitu gani? Ulimwengu ni pamoja na wewe na vyote vilivyomo ulimwenguni. Mungu amevipenda, vinyama, vinini, nini na kadhalika. Lakini mwanadamu umependwa sana, tena ukapewa utashi kuliko wanyama wote wa porini, ili uweze kuchagua mema na mabaya, uweze kuchagua. Mungu amekuumba mwanadamu kwa sura na kwa mfano wake. Ukisoma Mwanzo 1:26 akasema tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu, mwanamume na mwanamke, waende wakatawale samaki, Ndege wa angani na kadhalika. Upendo wa Mungu, Mungu anaanza kutengeneza mtu kwa sura na kwa mfano wake. Kwa nini sura na mfano wa Mungu? Sura na kwa mfano wa Mungu sio kufanana baba na mtoto wake, kama anavyosema Laurent anafanana na baba yake. Hapana, sura ya Mungu ni utakatifu. Upendo wa Mungu unataka kutuleta kwenye utakatifu. Iweni watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Upendo wa Mungu unatuleta kwenye utakatifu. Upendo wa Mungu unakuja kutushindia habari ya dhambi na mateso na laana ya kwenda jehanamu ya moto. Upendo wa nini? Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee ili kila mwamini asipotee. Kwa nini akukuumba wewe ngedere? Kwa nini wewe akukuumba nyani? Ungekaa porini leo. Kwa nini akukuumba beberu la mbuzi? Ungechinjwa sikukuu ya Pasaka iliyopita au Krismasi inayokuja ungechinjwa. Kwa nini akukuumba wewe nguruwe? Ungeliwa buchani siku chache. Kwa nini akukuumba ng'ombe? Kwa nini akukuumba mbuzi? Kwa nini akukuumba kenge ukae huko mbugani? Kwa nini akukuumba tembo? Akasema tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu, aende akatawale samaki, ndege wa angani na vyote vilivyoijaza nchi. Huo ni upendo. Upendo anataka tuumbe mtu kwa sura na kwa mfano wake. Na huyo mtu, mstari wa 17, kwa maana, mstari wa 17, kwa maana Mungu akumtuma mwanaye wa pekee ili aje ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Huyo ulimwengu ni wewe mwanadamu ambaye unayeweza kuamini lililo jema na kulifata. Lililo jema na kulifata. Mwanadamu ana utashi wa kupambanua mema na mabaya. Mema na nini? Na mabaya. Kwa hivyo ni ajabu sana ukamkuta ambaye yule Mungu amempa upendo na amechagua maisha mapya ya upendo na Mungu, kwamba yeye tayari ameamua kwamba amejiita Mkristo, sio tu Mkristo jina na Mkristo, lakini sio Mkristo tu, nimemwamini Yesu kama Bwana. Dhihirisha upendo wa Mungu kwenye maisha yako. Kwa nini? Tutaridhishaje huo upendo? Upendo wa Mungu utaonekanaje kwetu? Utaonekanaje kwa Mungu? Utaonekana kwa kuishi kwetu, kwamba tunaishi katika kuamini. Kwa maana Mungu hakumtuma mwanae pekee aje hukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Kwa maana kila aliaminie jina la mwana pekee wa Mungu hawezi kuingia katika jehanamu ya moto. Huyo hawezi kukaa kwenye hali ya teso, hali ya kuonelewa, hali ya kukandamizwa. Huyo anakaa katika hali ya upendo wa Mungu. Huyo hata kama kutatokea asa, hata kama kutatokea mapigo, hata kama kutatokea tetesi za ndoto mbaya, hata kama kutatokea uchawi, ana uwezo wa kushinda kwa sababu amekaa kuliamini jina la mwana wa Mungu lenye nguvu. Anasema kwa asiyeamini kuna adhabu. Kuto kuliamini jina la mwana wa Mungu pekee ndio kuna tatizo. Lakini mstari wa 16, kwa maana kila aliaminie jina la mwana wa Mungu ataokolewa ni milele. Milele, sio nusu, milele. Atakuwa na uzima wa milele. Kwa hivyo upendo wa Mungu anaanza kuachilia mapenzi yake kwetu. Anaachilia upendo wake kwetu. Sasa ni Mungu aje atufate au ni sisi tumfate Mungu? Tunatakiwa kumfata Mungu kwa sababu yeye kwanza ameshatuonyesha pendo na tunapaswa kumfata. Amen. Rafiki katika Kristo, hata marafiki wakionyeshana upendo wanafatana. Wanafatana kwenye njia zao zote. Yesu ni rafiki wa kweli. Alikuja akafa msalabani, akamwaga damu kwa ajili ya upendo wa agape ambao Mungu aliweka ndani ya Yesu. Biblia inasema katika kitabu cha Wakorinto wa pili 5:19 mpaka pale 20. Maana Mungu alikuwa ndani ya Kristo. Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Huo ni upendo. Mungu anaanzisha upendo kwenye maisha yetu. Anamtoa mwanae wa pekee, anakufa. Yesu anapigwa, anateseka, anamwaga damu, Anadhihakiwa, anatemwa mate, anadharauliwa, anaitwa Myahudi, mtoto wa seremala, wewe tulikuona hivi na vile, si hivyo hivyo. Yesu anaanza kudhihakiwa kwa ajili ya dhambi ambayo ulikuwa nayo wewe, kwa ajili ya hali ambayo ulikuwa nayo wewe mwanadamu. Lakini Mungu anaanza kutoa njia, anaitoa njia, anamtoa Yesu kama sadaka, sadaka ya ukombozi, na ndiyo sadaka yenye ukombozi timilifu kamili mbele za maisha yako, ni damu ya Yesu msalabani. Pale anaenda anasema, akapigwa, akatemewa mate, akadhihakiwa, wakamwambia wewe, mbona kama wewe ni mnyang'anyi tu, mbona wewe kama ni hivi hivi tu wa seremala, wewe tunakujua tu, wewe tunakuisha. Hapana cha kujua tu, lakini Mungu anatengeneza njia kwa ajili ya mwanadamu. Imekupasa kudhihirisha ule upendo wa Mungu uonekane kwenye maisha yako, uonekane kwenye maisha yako. Upendo wa Mungu unaponya, upendo wa Mungu unafungua, upendo wa Mungu unabariki, upendo wa Mungu unapeleka juu, upendo wa Mungu unawatoa watu sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sikiliza nikwambie mchana wa leo, upendo wa Mungu una nguvu. Biblia inasema Filipo alipofika Samaria, watu walikuwa wameteswa na kudharauliwa na kupigwa. Sauli alikuwa amewachukua, amewatupa gerezani muda mrefu. Matendo ya Mitume sura ya 8. Sauli ambaye ni Paulo amewachukua, amewatupa gerezani muda mrefu, amewatesa muda mrefu, amewakandamiza wengine, amewatupa gerezani, wengine ameua. Sauli alikuwa na picha ya shetani Ibilisi. Inawezekana Ibilisi ametesa maisha yako, inawezekana ametesa moyo wako, amekamata amani ya moyo wako, amekamata nyumba yako, amekamata watoto wako, amekamata kazi yako. Sikiliza nikwambie mchana wa leo, Mungu anajifunua. Ni Mungu mwenye upendo, ni Mungu mwenye uweza, ni Mungu mwenye mamlaka. Amini tu mchana wa leo, utauona mkono wa Mungu, utarejesha amani yako, utainua amani yako. Angalia mkono wa Mungu, ni mkono uliotukuka. Daudi anasema, niondoke chini ya uvuli wako Bwana, niende wapi? Nijiepushe na roho wako, niende kwa nani? Chini ya mbawa zako nitakaa, na uvuli wako utanifunika. Maana yake kuna nguvu. Ukimwacha Yesu, umemwacha Yesu, umemwacha Mungu Baba. Ukimwacha Yesu, umemwacha Mungu Baba. Upendo wa Mungu uko katika Kristo, kuamini kazi za Yesu alizozifanya msalabani, alizozifanya msalabani. Alimwaga damu, akadhihakiwa, akapigwa, akadharauliwa, akatemewa mate, akasema vibaya. Sikiliza nikwambie, unataka kuwa mwanafunzi wa Yesu, jikane na ubebe msalaba wako mwenyewe, uanze kumfuata, uanze kumfuata. Inawezekana wamekusema vibaya, wamekusengenya, wamekutukana, wamekudharau, wamekusingizia, hata wamekuambia wewe ni kahaba, wewe ni mwizi, wewe ni malaya, wewe ni mlevi. Sikiliza nikwambie, ni masaida, yupo Mungu mwenye upendo. Unapoamini mchana wa leo, Yesu anageuza historia yako, anageuza moyo wako, anafungua moyo wako, anaweka amani ndani yako, anarejesha vilivyoibiwa, anarejesha amani yako. Biblia inasema ndipo alipoanza akawatesa. Biblia inasema mstari wa kwanza, na wakati huo Biblia inasema ndiposa wale watu walikuwa wanaanza kuwa mitume, walikuwa na hofu, watu wa kanisa walikuwa na hofu, wakaanza kuogopa kwa ajili ya Sauli ambaye ni mtume Paulo leo, ambaye amehubiri Injili kwenye mabara mengi, ana vitabu vingi vyenye nyaraka zake nyingi, lakini mwanzo aliwatesa watu, aliwapiga watu, akiwatupa magerezani, tena kwa barua za hati ambazo alipewa kwa makuhani wa uongo, mitume wa uongo, manabii wa uongo, walimpa hati, wakampa hati aende kuwastaki watu wa kanisa. Sikiliza nikwambie leo, wanaweza wakaja wakakwambia haiwezekani, hata lile ulilofanya sio sahihi, lakini nataka nikwambie liko chaguo moja, liko chaguo moja mchana wa leo, ni chaguo moja, ni kuyatoa maisha yako kumkabidhi Yesu aliyekufa msalabani kikamilifu, kinaganaga, unayeweka pale na kusema naenda kifua mbele. Sikiliza nikwambie, baada ya Paulo akiwa anahubiri anaua watu, watu wamemwogopa. Biblia inasema wakati huo shemasi mmoja alikuwa jasiri, sio kama mashemasi wa leo wamekuwa na hofu, wamekuwa na woga. Shemasi Filipo akaondoka akaingia Samaria, kwenye mji wa Samaria akaweka kambi, akaanza kuhubiri jina moja, akaanza kusema mke wangu mzuri, suti yangu nzuri, ona gari nzuri na nyumba nzuri. No, no, no. Akasema jina moja, hilo jina moja unapolisikia kwenye moyo wako linaanza kubadilisha moyo wako, linabadilisha fikra zako. Sikiliza nikwambie, iko neema sio ya kawaida. Mchana wa leo fungua moyo wako, iko neema mahali hapa, fungua moyo wako kazini kwako.
Nasikia uweza, nasikia nguvu. Kama sivyo nisingelikwambia, maana Roho Mtakatifu ananishuhudia, anaenda kupindua milima, anaenda kupindua milima. Kuna milima.